Mke wangu, naondoka naenda kazini, mbaki salama wewe na watoto. Una matumizi yoyote labda ambayo ungependa kunieleza? Hmm? Ama kuna kitu ambacho huku nyumbani labda kimekasoro, unahitaji pesa ama kitu chochote kile niweze kukuongezea kabla sijaondoka, kwa sababu leo kidogo nitachelewa kurudi, nitarudi jioni kidogo.
Hakuna mume wangu, kila kitu kipo, usijali. Na kama vitu vya kutumia vyote vipo, usijali. Labda utuachie tu kapesa ka kuenjoy hapo kidogo.
Pesa ya kuenjoy leo mke wangu haitokuwepo, si unaona tarehe hizi inabidi tubane matumizi kidogo. Hmm? Usijali, nitawachia nikipata, kuna dili ambalo napiga, nikipata nitawachia pesa ili muweze kuenjoy. Kwa sasa hivi tubane matumizi kidogo kwa hizi tarehe ambazo zimebakia.
Sawa mume wangu, usijali, tutabana matumizi. Tunajua sasa hivi pesa ni ngumu, kwa hiyo usijali baba. Kila kitu kitakuwa sawa, na mimi niko hapa nyumbani, kila kitu nitakisimamia kwa ufasaha kabisa.
Haya sasa, mke wangu, ngoja mi niwahi kazini nisije nikachelewa kazini. Hmm? Yale majukumu yangu nikapate kuyatimiza haraka. Haya mama, ubaki salama.
Asante mume wangu, uende salama na ukawe na mafanikio mema na siku njema.
Sawa mke wangu, kwa heri, ubaki salama wewe na watoto. Tutakutana jioni mama.
Sawa baba, kwaheri, uwe na siku njema mpenzi wangu.
We mtoto, huyu kiberenge mwenzio yuko wapi? Eh? Huyu kiberenge mwenzio yuko wapi huyu kiberenge? Eh? Nilikwambiaje jana? Alifungua pua zake, kuna kitu ambacho alimwambia babake. Eh? Ulimchunguza? Kwa sababu haiwezekani tunafika nyumbani babake anasema oh, msimwache, eh? Msimwache Imelda kwa sababu mamake hayuko hapa atajisikia vibaya. Eh? Hivi anafikiri mimi nimekuja hapa nimekuja kumlea? Ni yule mtu mzima mimi, ni mtoto mdogo huyo, useme nambeba mgongoni. Hakika kwenye hii nyumba atakufa. Nauliza, atakufa? Mama, hebu niache, acha hizo drama zako. Umesikia mama? Mimi mwenyewe nimesha kuchoka mamangu. Kila siku wewe ni kupigizana kelele na mtoto mdogo, eh? Baba ana haki ya kusema vile, yule ni mtoto wake, eh? Unafikiri unavyomfanya mtoto wake vile, eh? Siku akija kujua, we utapumua hapa, utapumua mamangu. Mimi kila siku nakwambia naona kama haunielewi. Kwa hiyo kwenye hizo drama zako mamangu nitoe. Mimi dhambi hizo sitaki kufanya kwa sababu na mimi nitakuja kuwa mama wa baadaye. Kwa hiyo wewe kama umeamua kumnyanyasa mnyanyase peke yako, lakini hatuko pamoja kwenye hilo. Usinichekeshe we mtoto, umesikia? Hauko pamoja na nani eh? Wewe ni mwanangu, wewe una damu yako hapa eh? Mimi nikibeba mabegi, nikivuta begi na wewe utavuta begi, ubaki hapa. Huyu mume wako eh? Ni baba yako, ni kaka yako, ni mjomba wako eh? Tutaondoka wote nakwambia, umesikia? Kwa hiyo usinifundishe namna ya kuishi ndani kwangu. Mimi ndo ambaye nimeolewa, sio wewe ambaye umeolewa. Kwa hiyo ukae kwa kutulia, ukae unyamaze kimya, kwa sababu nitakuja kukuchakaza eh? Na kama unaona hauna pointi ya msingi ya kuongea, ni bora uwe unakaa kimya Kwa sababu ukiwa unaongea ongea utaniuzi na nitakufanya kitu ambacho hautakaa usahau katika maisha yako. Umesikia we mtoto? Haya mama, we endelea. Mi ukifanya mchezo tu namwambia huyu baba. Eh, mimi sijai kuona ametukosea kitu chochote. Kwa nini umfanyie vitu vya ajabu ajabu? Eh? Kwani huwezi kukaa mahali kwa mtu mama kwa kutulia mama yangu eh? Mpaka kila mahali tuanzishe vita, tuanzishe vita eh? Sio kila vita ni vita mama, vita nyingine achana nazo eh? Hazikuhusu, hazituhusu. Sisi tule taratibu tu. We mtoto, mwangalia anayeongea, mwangalia anayeongea. Nikimtandika kofi moja hapa, kesho namkuta amelazwa hospitali hoi na dripu juu. Ndo mtu ambaye anaongea hata ajai kwenye mkono. Kwa huu mkono wangu mmoja tu eh? Natosha kukunyamazisha na ukakaa hospitali, hata chakula nisikuletee. Unafanya mchezo na mimi wewe? Wewe unanijua mi vizuri eh? Roho mbaya ni ya kwangu, we niache. Mimi ndo ambaye najua ni kitu gani ambacho nakihitaji katika hii familia. Unafikiri kila kitu unachokihitaji unakipata kwa kulegea legea tu? Unaachia mikono, we mtoto unatakiwa ukazane, ukaze eh? Na ufanye akili yako ifanye kazi kama mchwa eh? Huruma haiwezi kukuletea unachokitaka. Umesikia we mtoto?
Utanielewa baadaye. Hongera mama, hongera mama, hongera mama, umehitimu chuo cha roho mbaya.
Kabisa.
Wacha mimi nikuache uendelee na kazi zako, lakini mama, jua sisi hatuko pamoja. Sawa mamangu? Peleka pua yako huko, mwangalie kwanza uso, kijuso kilivyomkaa, kijuso kilivyomshuka kama uso wa mbuzi vile. Tena usinisumbue we mtoto, unasikia? Wacha nikamwamshe huyo mwenzio, amefikiri amekuja kulala huku ni hotelini, ana wafanyakazi wake wa kumfanyia kazi, eh? Amesahau kwamba yeye ndo mfanyakazi huku nyumbani, na leo atanisugua miguu. Mbavu kabisa. Niondokee hapa wewe nyangumi moja wewe, ambaye hauna akili, ni sifuri tu, masifuri tu huko kichwani. Haya mama, kila la heri. We nyangumi, nakutafuta, eh? Nilikwambiaje jana? Unatakiwa ukisikia babako ameondoka, unaamka unakuja kufanya kazi. Unalala saizi, eh? Nani akufanyia kazi? Umeajiri wafanya kazi wako hapa, eh? Si nilishakwambia wewe kazi yako ni kufanya kazi huku nyumbani, eh? Unalala kama mtoto wa PDG. Huo muda na wakati ulishapita. Sasa hivi ni kazi, unalegea legea wewe, eh? Unalegea, umefunzwa vibaya na mama yako, eh? Unalala mpaka saa 4, unalala mpaka saa 4, unalala nini? Hmm? Una kitanda hapa? Nakuuliza, una kitanda? Mama, mimi nimechoka, eh? Unanifanyisha kazi nyingi, nimechoka, eh? Nimechoka sana, na ukiendelea kunitesa nitamwambia baba, nakwambia. Nitamwambia baba kwa sababu mimi nimechoka na unanionea, unaninyanyasa, alafu mimi nafanya kazi mwenyewe hapa nyumbani. Hakuna mtu ambaye anayefanya kazi hapa nyumbani. Mm? Unaanza kuniambia nalala nina kitanda. Kwani kitanda ni cha nani kile kama sio kitanda changu? Mm? Ni kitanda changu, eh? Umekuwa ukinifanyisha kazi miezi 4 sasa imepita. Mm? Sasa hivi sitaki tena. Kwa hiyo sasa unanijibu, umepata nguvu za kunijibu. Baada ya kuongea na babako jana, umepata nguvu za kunijibu. Kwanza ulifungua hicho kidomo ukamwambia nini? Mm? Ulifungua kidomo ukamwambia nini? Unajua mimi wewe naweza nikakugeuza zombi na babako zombi na msinifanye kitu chochote, nikachukua mali zote na msinifanye kitu chochote. Mm? Kitu usichojua mimi siogopi, eh? Kufanya kitu ambacho nakitaka siogopi, eh? Na nina uwezo kukipata muda na wakati wowote. Kwa hiyo usinichanganye binti, eh? Saizi umeona uninyoshe huo mdomo wako, unaninyosha huo mdomo wako, unanyosha huo mdomo wako, eh? Hivyo unanijua vizuri kweli wewe? Unanijua vizuri? Mama, na mimi nimeshasema sifanyi kazi, eh? Sifanyi kazi. Unanisikia mamangu? Na kwa taarifa yako nikwambie, yani sifanyi kazi. Na nitaenda kumpigia shangazi sasa hivi aje, eh? Umekuwa unanitumikisha sana huku ndani, unaniona nimekaa nimetulia kimya, unaniona kama vile sifanyi kazi, na hicho chakula usinipe. Ela anatafuta baba yangu, umesikia? Kama unaninyanyasa we ninyanyase, lakini sifanyi kazi. Hata kama unipige, ulete greda unipige, sifanyi kazi, nimesema. Nipige uniue, nipige uniue, nipige uniue mama, nipige uniue nakwambia, eh? Nipige uniue na urizike na maisha yako, eh? Mimi nimechoka kunyanyasika, nimechoka kunyanyasika, nitawaambia ndugu zangu. Na ufungue huo mdomo uone nitakavyouchakaza, nitaukata wewe, eh? Unanijua mi vizuri wewe, nitaukata, nakwambia nitaukata. Na ulivyochongoka utajua ujui, nakwambia. Jaribu kufungua huo mdomo uone. Usifundishwe adabu wewe nani bwana, eh? Usifundishwe adabu, umelelewa unajidai malkia. Malkia sasa ndo anaamka. Malkia anataka sisi vijakazi wake tumfanyie kazi. Nani, eh? Hakuna mtu ambaye atakufanyia kazi hapa. Utafanya kazi zote, na leo nataka nisuguliwe miguu. Nisugue miguu? Miguu gani? Hizo sagamba ndo mimi nisugue? Mama, nimesema sifanye kazi, na sagamba zako sugua mwenyewe, eh? Sasa hivi nina kitu ambacho kinanipa kiburi na haujakijua bado, na siku ukikijua nakwambia nitakufungasha wewe, virago vyako utaondoka hapa, eh? We kaa subiria, utaona. Tuone nani mjanja sasa, na tuone kama hizo mali ambazo unaziongelea kila wakati, mali mali mali, kama utakaa upate mali, Mi nakwambia wewe huwezi kunigeuza zombi wala zombina, utamgeuza baba yangu, lakini mimi sio zombi, na utajua